Kwa sababu niwaambieni siri moja, hakuna sehemu ambayo itakuwa ina maendeleo kama kina mama hawajayakubali yale maendeleo. Sisi wasemaji, sawa, sisi tuna nguvu ya kufanya, sawa, lakini bila nyinyi kutuwezesha hatuwezi, hatuwezi. Ndio maana unakuta wale wazungu wanasema behind any success there is a woman, kwamba nyuma ya kila mafanikio unayoyaona kuna mwanamke nyuma. Bila kuwepo mwanamke hakuna mafanikio. Kwa hivyo tunawaomba kina mama mjue kabisa sisi, nyinyi ndio ngazi yetu sisi ya kupanda kufika kwenye mafanikio. Bila nyinyi hatuwezi kupanda juu, bila nyinyi hatuwezi tukafika mahala. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake na kwa anayemweza, tujitahidi tuongezeke. Tumeelewa na kina mama? Tujitahidi tufanye nini? Tuongezeke, kila mmoja yupo anayemweza. Hebu chukua mfano sasa hivi tuko wangapi humu?
Hiyo karatasi iko tayari.
Tuko wangapi sasa humu kwenye kikao? Aliyeandika mwisho nani? Huyu mmoja. Tumekuwa wangapi? 19 mara 2 38. Wadogo. Haya, na hao 38 hao tukawaambia na wao, jamani, wiki ijayo kila mtu aje na huyu. Tumekuwa wangapi? Unaona? Ndivyo tunavyotakiwa tufanye. Usiridhike kuja peke yako, mtafute ndugu yako Muislamu. Yaani atakapokusalimia salamu alaikum, na wewe unajua huyu huwa haji, sawa, basi ile salamu ile isikie kama inakwambia ndugu yangu niokoe na mimi. Usiokoke peke yako, niokoe na mimi ndugu yako napotea hivyo. Umuonee uchungu ndugu yako Muislamu na yeye aje. Hapa tutafikia mahala, kuna siku tutaweka barnamaji, tutaomba dua, tutamuomba Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo yetu. Tutafanya zile ziwepo asbabu za watu kufanyaje, Mwenyezi Mungu kuwatengenezea mambo yao na kuyaweka sawa. Sababu hapa sasa hivi tulivyo bado hatuna utulivu, lakini kuna siku tutazipanga maalum, kila mmoja anakuja, tunafanya dua maalum kwamba mtu anakaa ananuia, e Mola wangu, jambo langu hili 1 2 3, e Mola wangu nakuomba unisaidie. Tunaiomba dua ya pamoja.